Kwanza kabisa naomba kuwashukuruni sana, nawashukuru sana, kwani chama changu cha Mapinduzi ndio kimenipa nguvu leo nasimama mbele yenu kwa nguvu sana. Kwanza Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mshikamano tuliokuwa nao huko tulikotoka mpaka tulipofika, naamini ndio tutakaotumia kwenda kutenda kazi. Ndugu zangu, tunaelekea kwenye kipindi cha kampeni. Baada ya kampeni tutaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi. Naamini tutakwenda kuleta majipya mangapi? Jipya la kwanza ni Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Jipya la pili ni kwa mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Mkuranga, Mheshimiwa Abdallah Ulega. Ulega oye! Na jipya la tatu ni mheshimiwa diwani ambaye ni kijana wenu, mtoto wenu, rafiki yenu, Hamza Maanaka. Maanaka oye! Ndugu zangu, leteni majipya matatu tuende tukapike chakula cha maendeleo. Naamini kwa mshikamano huu sidhani kama wale jamaa wataweza. Maana wakati tunakwenda wao ndo wa kwanza kutupisha tuende zetu, si ndivyo ndugu zangu? Tulikotoka tuamini ya kwamba tulikuwa na usimba na uyanga. Sasa leo tunakwenda kucheza timu ya Taifa Stars. Kwa hiyo ifikia hatua Kibu Dennis Prosper akishinda, basi wana Yanga tunashangilia, tunasema Taifa Stars tumepata ushindi. CCM oye! Maanaka oye! Ndugu zangu, nisiwachoshe sana, maana tumechoka sana. Mimi bwana naongea sana. Mimi ni mdogo wa kiumri, lakini ni mkubwa wa kimawazo tukishirikiana na nyinyi ndugu zangu. Kwanza niwaondoe shaka ndugu zangu kabla sijamaliza. Kuna watu walikuwa wana wasiwasi na umri wangu. Umri wangu kweli sio mkubwa sana kuwashinda nyinyi, maana naamini katika hapa tulipokaa mimi ni mdogo peke yangu. Kwa hiyo siwezi nikasema mimi ni mkubwa. Mimi bado nitakuwa ni mdogo, lakini ni mkubwa wa kimawazo na fikra hasa za kimaendeleo ndugu zangu. Naamini mawazo yangu mimi nikishirikiana na nyinyi tutakwenda kuijenga Mkuranga iliyo bora, tutakwenda kujenga chama chetu cha Mapinduzi kiwe bora. CCM oye! Ndugu zangu, hamjakosea kunichagua kijana wenu. Ndugu zangu, hamjakosea kunichagua kijana wenu. Nitakwenda kuwalipa maendeleo, naamini nina deni kubwa. Kwa hapa nilipofikia sioni cha kuwalipa zaidi ya maendeleo ndugu zangu. Nawashukuruni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana ndugu zangu. Asanteni sana.